Yes, bana, kwa mara ya kwanza kabisa hapo siku ya jana tumeweza kuwashuhudia wananchi Yanga wakiingia mchezoni kwa mara ya kwanza kabisa kuwakilisha Ligi Kuu Tanzania Bara, na tukumbuke ya kwamba Yanga kwenye mchezo wa siku ya jana ulikuwa ndo mchezo wao wa kwanza kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2023 2024, na hakika wananchi Yanga waliweza kupata ushindi mzito, ni ushindi mnene wa goli 5-0, magoli ambayo yaliweza kufungwa na watu watano tofauti. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi na kusema ya kwamba huenda Yanga msimu huu isitoe mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na kila mchezaji kuweza kufunga bao. Tukumbuke ya kwamba hapo siku ya jana alianza beki katili, beki mwenye akili nyingi kwelikweli, huyu ni Dickson Job, aliweza kufungua ukurasa rasmi kabisa wa magoli kwenye kikosi cha wananchi Yanga, na hivyo basi Yanga kupitia kwa mchezaji Dickson Job waliweza kupata goli la kwanza kabisa la msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 2024, lakini alikuwa Mudathir Yahaya Bas pamoja na Stephane Aziz Ki, bila kumsahau mchezaji Hafiz Konkoni, naye pia aliweza kufungua ukurasa wake rasmi kabisa wa mabao kwenye kikosi cha wananchi Yanga dhidi ya wakusanya mapato wa Kinondoni. Hapa tunawazungumzia KMC, lakini watu wengi wameweza kusema ya kwamba huenda wananchi Yanga msimu huu wakakosa mfungaji bora kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele kutokana na idadi ya magoli kila mchezaji anaweza kufunga, na hii iliwatokea wekundu wa Msimbazi Simba msimu uliopita ya kwamba kila mchezaji alikuwa ana uwezo wa kupachika mabao. Kikubwa ni pointi 3 wapate, sio nani afunge magoli mengi. Hawa ndio wananchi Yanga bana, waliweza kupata ushindi mnono kabisa wa goli 5-0 dhidi ya KMC. Lakini pia afisa habari wa kikosi cha wananchi Yanga, hapa tunamzungumzia Ali Kamwe, aliweza kusema ya kwamba hakika wananchi Yanga wameweza kuonesha soka safi na huenda mechi zijazo kuna mtu anaweza akapigwa goli 10 kwa mujibu wa yeye msemaji wa kikosi cha wananchi Yanga. Hapa tunamzungumzia ndugu Ali Kamwe. Lakini pia Ali Kamwe alienda mbali zaidi na kusema ya kwamba Yanga ya msimu huu wanakwenda kuchukua ubingwa tena wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kufanya vizuri kabisa kwenye mchezo wa siku ya jana. Basi wananchi Yanga wataendeleza kupata ushindi kwenye michezo mingine inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba nao wanasema wako vizuri na wataendelea kuwapa wekundu wa Msimbazi Simba furaha kama ilivyokuwa kwenye misimu kadhaa iliyopita. Lakini pia Simba wanasema msimu huu watahakikisha wanabeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuukosa mara mbili mfululizo. Lakini msimu huu Simba wanasema wao lengo lao kubwa ni kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ebana, unadhani inawezekana kwa Simba kubeba ubingwa ama ni Yanga tena? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi na hii ni Sports Extra TZ.